Cheti cha kuzaliwa hakina maana ya moja kwa moja kwamba ukiwa nacho wewe ni raia. Unaweza ukawa nacho na usiwe raia au ukawa raia kutokana na sehemu husika. Endapo maana cheti cha kuzaliwa kinathibitisha tu kwamba wewe umezaliwa sehemu fulani. Kwa mfano, kuzaliwa Tanzania hakikufanyi wewe uwe raia wa Tanzania endapo tu mzazi wako au wazazi wako si wa Tanzania. Kwa Tanzania wanaangalia ile damu au asili, baba ametoka wapi, mama ametoka wapi. Mama ni Mtanzania, baba ni Mtanzania au mmoja ni Mtanzania, hiyo inasababisha uwe Mtanzania. Ukizaliwa Marekani ina maana wewe ni Marekani, haujalishi umezaliwa kwa mzazi Marekani au mzazi sio Marekani. Kwa cheti cha kuzaliwa kwa Marekani kinaweza kikawa ni uthibitisho mzito sana wa kuonesha kwamba wewe umezaliwa kwenye ardhi ya Marekani, hivyo wewe ni Marekani. Lakini kwa Tanzania haiko hivyo. Kwa hiyo kuwa na cheti cha kuzaliwa Tanzania hakikufanyi wewe kuwa moja kwa moja, hakikufanyi au pekee hakikufanyi wewe kuwa Mtanzania. Hilo tu.